ZumaridiNews TV.
Ninamshukuru sana baba yangu Zumaridi kwa neema yake, kwa maono haya niliyoyaona kipindi tunatuliza fahamu muda wa saa 8. Basi nilikuwa nimetulia nikimsihi Mfalme Zumaridi kwa habari ya kutakasa kanisa, kuliombea kanisa. Nimeomba kwa muda mrefu, lakini ghafla niliweza kusikia tena radi. Nilisikia radi zimepiga, yani mpaka nilishtuka kimwili, yani kibinadamu. Radi zilipiga kabisa ndani ya madhabahu hii. Baadaye nikaona kama madhabahu imegawanyika kabisa. Sikuona chochote hapa, nikaona kama pamegawanyika kabisa, kila kitu kimegawanyika. Nikawa yani katika ulimwengu wa roho, yani nawaza kwamba sasa hapa sijui tuko wapi, sasa tuko wapi. Nikawa naona sasa yani mimi sioni chochote, naona madhabahu imegawanyika vipande vipande, huku radi zinapiga kwa kasi kubwa sana. Ghafla nikajikuta niko madhabahuni kule, hii madhabahu ya pale. Basi nilipofika pale madhabahuni, moja kwa moja nikajikuta nimeingia kwenye chumba, kwenye madhabahu ya Mfalme Zumaridi. Basi nilipoingia mle ndani, mimi kitu cha kwanza kukiona nilimuona Mfalme Devi, nikaona na hawa watoto wote, ina maana watoto wote sita na yeye mwenyewe akiwemo wa saba. Lakini walikuwa wamevaa mavazi makubwa sana, yani mavazi makubwa kabisa. Wote wameshika fimbo mkononi mwao, lakini nilimuona Devi akiwa mbele, Mfalme Devi sasa ndo alikuwa mbele. Basi wakawa wamejipanga tu, wamesimama katika ulimwengu wa roho. Lakini mle ndani niliweza kushuhudia vile vitu vyote ambavyo vilikombolewa kuzimu vyote, yani niliona. Lakini kuna madini mengi mengi kabisa, madini yamo ndani, lakini huku radi zinapiga, zinapishana, zinapishana, zinapishana. Basi nikasikia sasa ndani ya zile radi sasa ikawa inatoka sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba tayari sasa umefika wakati wa kuwapokea watumishi wangu, umefika wakati wa kuwapokea. Unapowaona hawa wamekuja kuwapokea, hawa watumishi wamekuja kuwapokea. Sasa ghafla mle mle kwenye maono nikawa nimeona sasa wale watumishi wa Mungu wakina Steven Charles Kanumba, nikamwona Magufuli, niliona tu walikuwa ni kundi, walikuwa ni wengi kabisa. Nikawa nimeona sasa wale watu, yani jamani, watumishi wa Mungu ni kama wametoka kwenye ndege, yani wametoka kwenye ndege, wamependeza, ni wazuri kabisa, ni wazuri. Lakini mtu wa kwanza kuwapokea nilimuona ni Mfalme Devi, ambaye alikuwa amewapokea wale watu na kuwaleta sasa, akawa ameongozana nao. Mimi namshuhudia tu Devi, na maana amewapokea wale watu sasa katika ulimwengu wa roho. Ikawa mimi nikawa naona kama ni kibinadamu tu kabisa kwa macho ya mwili ya damu na nyama. Nikawa nimeona amewapokea wale watu, akawaongoza, wana furaha, wana amani kabisa, yani wana amani, wanashangilia. Afu hata na wao, ina maana pale wao walikuwa wanaona kwamba wanaona katika ulimwengu wa roho, lakini mimi niliona wameshtuka sana kuona kwamba wanasalimiana naye, yani wanamgusa, naye anawahisi, anawaona kabisa. Kwa hiyo wakabaki na wenyewe wanashangaa kabisa, yani ikawa kama kwao ni surprise kubwa sana, ni siku ambayo hawakuitegemea wala hawakujua kwamba ni wakati umefika wa kutoka. Nikaa nimeona kwamba sasa ni wana amani, kwanza wameshtuka, wakawa wameshangilia. Kwanza pale walipogundua tu ile kwamba hata wanamuona, mimi niliona kwamba wamesujudu wote mbele ya Mfalme Devi, wote wakawa wamesujudu kabisa, wamesujudu wakisema asante, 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 asante baba, asante, asante. Kumbe tayari tumekwisha kutoka, tayari tumetoka. Nikabaki na shangaa mle kwenye maono, nikaa nimeona sasa Mfalme Devi amewaleta moja kwa moja mpaka kwa Mfalme Zumaridi, akawa amewaona. Nikaona sasa wote tumewaona. Tuliendelea kutazama hilo tukio kwa muda, baadaye nikajikuta tu nimeshtuka. Nipo hapo nimekaa, nikaendelea sasa kutuliza fahamu tena. Nilivyoendelea kutuliza fahamu, hapo hapo tena nikaa nimeona sasa kanisa limevutwa tena. Limevutwa kanisa. Mfalme Zumaridi anasema kwamba changamkeni, changamkeni sasa, changamkeni, changamkeni. Tayari sasa, tayari, tayari, muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Muda umeisha, changamkeni, changamkeni, changamkeni.
Sasa nikawa naona tupo tumekusanyika, tuko wengi. Akasema haya, kwa sasa hivi nina kazi kubwa, nina kazi kubwa, na nawatolea vitu vyote mlivyovibeba, kwani watu wengi wote mmebeba vitu ambavyo havina maana katika safari. Safari huko mnakoelekea, hivyo vitu vitaweza kuharibikia njiani. Nina kazi kubwa sasa hivi ya kuwatolea hizo roho zote zinazowafuatilia. Nina kazi kubwa kwa sasa, maana tayari sioni muda mimi hapa, sioni muda, muda umeisha tayari, muda umeisha. Toeni kila kitu, toeni. Kwa hiyo nikawa naona katika safari sasa tunapokuwa tunatembea tunaenda katika safari, niliona kwamba watu wengine tumeshikilia mishumaa, wengine vibatari, wengine wameshika yani mwingine ameshika yani kama vile vinani vile wanavyovimulikia vijijini hivyo Vile chenge ameshika hivi.
Chenge.
Mfalme Zumaridi akasema tupeni hayo yote, hayana maana katika safari, hautaweza kufika kule unakoenda. Lakini nilimuona mfalme ameshika taa, ana taa nyingi sana, nyingi, akawa anazigawa sasa kwetu uzao wa kwanza anatugawa, anasema tupeni kibatari, ukipita tu upepo kitazimika, hautafika. Akasema hiyo mishumaa itazimika na mshumaa unaisha, tupeni kabisa vyote, tupeni. Wakati huu ni wa kutupa kila kitu, wa kutupa kila kitu, kwani umefika wakati sasa nataka niwakabidhi sasa taa zangu mimi Mungu, za kwenda kuwamulikia taa ambayo haitazimika kamwe mpaka utakapotoka ndani ya mwili. Hii taa itakuwa ni mwangaza katikati ya maisha yako yote. Kwa kila mmoja nataka apokee hizi taa. Niliona na taa nzuri, yani zenye mwanga mkali ambao unapiga umbali mrefu sana. Nimeona sasa ameligawia kanisa, ameligawia kanisa, ameligawia kanisa, ameligawia. Baadaye akasema sasa haya, anzeni, kila mmoja aanze kukimbia. Niliona kanisa tunakimbia, watumishi wa Mungu, yani tunakimbia. Akasema hivi ndivyo ilivyo, ninahitaji sasa kanisa likimbie baada ya kupokea hivi vitu, likimbie, nahitaji kukimbia kabisa, kukimbia, maana mimi sasa hivi sina muda. Baada hapo tulipokuwa tumemaliza kukimbia, baadaye akawa amenyosha mikono, alifanya ile, akasema ninakushukuru Baba, ninakushukuru Mungu wangu, kazi tayari nimemaliza, kazi nimemaliza. Asante Baba yangu hapa uliponifikisha, ninakushukuru Mungu wangu, asante. Aliomba, baadaye akakusanya mikono akasema amina. Baada ya hapo picha ikawa imefutika mbele yangu, sikuweza kuona tena, niliendelea tu kutafakari mpaka mwisho, sikuona kitu kingine. Namshukuru babangu Zumaridi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.